Muda huu mimi natoka. Nitarekebisha kila kitu nikirudi.
Jamani Mungu, mimi siwezi kukuelewa. Mimi nina shida, mimi nina matatizo. Mamangu anaumwa kule kijiji. Kila siku nakuomba hela hutaki kunisaidia. Hapa nyumbani kila siku baba nyumba anakuja ananisumbua. Wewe hakukutoa huwezi kujua baba nyumba ananiambiaga maneno gani. Mimi nimeshachoka kiukweli. Au nihudumii kwa chochote. Chakula chenyewe unaniachia mimi 1000. Hivi 1000 inatosha kweli hata kama ndio sina mtoto ndio unaniachia mimi 1000? Mimi nina shida, sikuelewi.
Sasa sikiza mke wangu. Sawa.
Mimi shida yangu ni hela. Kila siku unaniahidi hela unipi, nahitaji hela matumizi. Baba nyumba kila siku anakuja.
Hey! Sisha kuambia tulia nakwenda kazini mimi. Eh? Shida yako nini? Nimekwambia nakwenda kazini. Narudi hapa kila kitu kitakuwa sawa. I say. Hivi I say mpaka nashindwa cha kuongea ujue Grace.
Baba, bora nilivyokukuta. Yaani bora nilivyokukuta. Makelele tu, kodi kulipa mtaki. Kila siku nikija mke wako ananiambia haupo, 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 haupo. Leo nimekukuta baba. Ninachohitaji kodi yangu. Sitaki maelezo leo. Naomba hela yangu. Hii nyumba sijakopa tofali, sijakopa simenti wala nini. Nimetoa hela mfukoni kwangu kwa jasho langu. Wala hii nyumba sijalisishwa. Ninachohitaji hela yangu. Cheki viatu vinavyoisha. Viatu vinaisha kisa.
Sawa mzee, sawa, mimi nakuelewa. Naomba unipe masaa mawili mzee wangu. Nakwenda kijiweni, naenda kukoroga. Nikirudi nitakukamilishia mzee wangu.
Sitaki maelezo. Leo ninachohitaji hela yangu. Maelezo sitaki. Kesho zimekuwa nyingi. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Haya masaa mawili na kuongeza masaa
Matatu.
yanakuwa mangapi?
Matatu anakuwa.
Yanakuwa matano, sio matatu.
Ndiyo mzee.
Nakuja hapa. Nikija hapa ukinipa maelezo kama hayo, nakuja na gari napakia hivyo vitu vyako vyote naenda kuuza. Wewe na mke wako mwende mkalime kijijini. Nyumba yangu sitaki, muondoke. Hamna taibu. Kazi kukaa bure tu, makelele tu, makelele tu. Angalia sura zao kama vibwengo vile.
Sina lolote, sina kwangu, nahangaika nipate kwangu,
Umefurahi si ndio eh?
Sasa mimi hapa makosa yangu ni nini? Wewe mwenyewe ndio una matatizo kila siku unamwahidi mzee watu aumpe hela yake. Mwenyewe nimeshachoka kiukweli jamani.
Haina shida. Ninakwenda, ninarudi. Ninafanyaje? Ninarudi.
ndiyo nahangaika na saka chapa. Vumilia, punguza lawama, ukiona mwanaume analala njaa, ujue mambo yanaenda mnama.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye haya maisha inabidi ufocus. Usione mimi nafanya pikipiki, brother, nimewekeza na maviwanja huko ndugu yangu na hela, sio hivyo tu kwa sababu tunazukazuka.
Ehe, we jamaa.
Bwana nani? Brother. Brother.
Yaani unajikausha ili mimi niwe nakufatafata watu wanione, si ndio? Kwanza nini umeshikilia?
Au brother, ni mua tu.
Yaani unanunua mua na haulete hesabu zangu ya pikipiki, si ndio?
Unajua kiongozi, yani mambo kidogo alikuwa hajaenda vizuri, lakini leo jioni nataka nije nikuone. Yani kidogo tu nimewahi, lakini kidogo najua ningeshuka ningekuwa nyumbani pale. Hebu kaa vizuri.
Hata jana ningekuja ungejisema hivyo hivyo, ningeliwahi, nini, nilikuwa na utaratibu wa kuja.
Unajua brother, mimi ni kweli wiki 2 sijaleta hesabu, lakini nilikuwa nataka niwekeze hata wiki 3, nikileta naleta mzigo mkubwa. Unajua vimzigo dogo dogo vya
Makubaliano sio kitu kikubwa, ndondondo si chululu. Nilikuwa nataka hiyo hiyo, unapopata kidogo leta. Wewe cheki pikipiki ulivyoioma indicator, umetoa madashboard
vipo nyumbani, vipo nyumbani hata tukienda.
ili iweje? Umevitunza kwenye kibubu na vyenyewe umevisema unaweka nyumbani, unaweka nyumbani vitu vya kwenye pikipiki. Mzungu ni mjinga, analingana na hivi. Kwanza najuta, sijakuuliza hata wewe ni kabila gani. Mpe.
Maisha magumu ntawarisha, naishi mageto ya wanangu.
Unanikera sana. Kwanza leta funguo zangu, leta funguo.
Nisikilize nini wewe?
Ngoja, ngoja brother.
Wewe jamaa.
Kuongea si kuongea ni taratibu tu, kuongea naye atakurudishia hela yako.
Eti jamani.
Wewe jamaa tena achana nayo. Wewe hujajua gharama ya pikipiki.
Nimekuuliza. Ni shida nini?
Hem, leta funguo.
Ni shida nini mpaka mwanzo?
Wewe unajua gharama ya pikipiki. Nakwambia leta kwa hiari yako. Leta kwa hiari yako.
Kaka.
Leta funguo babu.
Kaka umefika mbali kaka. Subiri kwanza kaka.
Kama unataka nianze sasa kukusachi sasa.
Subiri kwanza kaka.
Wewe nakwambia leta funguo.
Sasa kaka tunafikia kweli huko tuliongea kabisa kwamba mimi naleta hesabu si wiki mbili tu kaka, nimeweka nani zaidi ya wiki mbili. Kaka mimi mjini nitaishije kaka? Ni kama hesabu yako.
Mimi mjini pananihusu nini? Wewe jamaa, wewe jamaa. Hemu acha funguo.
Ngoja.
Wewe unachukua funguo, wewe ni traffic.
Tuongeni kwanza. Ngoja kwanza. Watu wangapi?
Unachukua funguo za pikipiki yangu, wewe ni traffic.
Muongeeni kwanza yaishe.
Wewe jamaa.
Sio nakutafuta.
Kaka sikiza kaka, mimi najua ndio nimekosea lakini tunaongea kaka.
Haya tu ni madeni. Huyu mwenzako anadai lakini wewe kumbuka, lakini wewe si pikipiki yako hii hapa.
Nikumbuke kitu gani ambacho nimesahau bwana wewe? Wewe unajua gharama ya pikipiki, unajua gharama ya pikipiki wewe?
Naijua gharama yetu si anaisha kaka.
Hiyo niongee aishe nini? Aongee aishe nini na wewe? Mbona unakaa una shatela shatela?
Ningeongea ishe tu hapa. Kwa hiyo kuongea kwa mimi nadai miezi mingapi? Sasa mbusa wiki tu mbili.
Wewe mimi sitaki kujua. Mimi pikipiki nimenunua dhumuni kubwa ili niwape watu walete hela. Nakwambia rudisha, rudisha funguo.
Tuongee pa huyu hapa mwenza tuongee pa.
Oh, jamani nitaibamiza pikipiki nisema umeibamiza.
Mwache kaka.
Nitaibamiza.
Kaka mwache, mwache.
Nimwache. Wenye pikipiki mnalaa sana nende.
Nimenunua pikipiki kwa ajili ya kuleta hesabu.
Sawa nenda, sawa nenda, sawa nenda, sawa nenda.
Sijanunua pikipiki kwa ajili nijifunze. Nimeacha kujifunza pikipiki kwa ajili yenu.
Lakini wewe ni roho mbaya sasa.
Moyo wangu umeenda mbali, umeenda mbali, kwa nini umeenda mbali?
Hivi nini hichi kinachoendelea kwenye maisha yangu? Kwani nimekosea wapi? Mbona kila ninachofanya kinaenda tofauti na mimi? Mbona kama siku ya leo ni mbaya sana kwangu? Baba mwenye nyumba anadai kodi, kazi nimefukuzwa. Mbona kama nina mkosi?
Nitafanyaje? Moyo wangu umeenda mbali, umeenda mbali, kwa nini umeenda mbali?
Mungu nisaidie.
Nitafanyaje?
Habari ya sasa hivi blaza?
Safi ndugu yangu, vipi ndugu yangu?
Shwari shwari. Blaza. Yaani huko nilipotoka blaza, kiukweli sio pema.
Manini hapa?
Kwa sababu hapa swala ambalo nataka kukuambia ni swala ni hatari sana blaza. Ndio maana yake nimekuambia kwamba una koo.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Unaweza kukaba. Koo lako linaweza kukaba.
Unajua sijakuelewa ndugu yangu. Yaani wewe ambacho kimekukaba ni nini?
Una kifua kaka, nikwambie.
Kifua ninacho
Sasa sikia nikwambie. Sasa blaza, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua kama mke wako na mwenye nyumba wako na mahusiano, unalijua hilo?
Mahusiano.
Yaani mke wako yupo anapeleka guest sasa hivi hapa. Nimemwacha anamuingiza guest. Serious blaza.
Acha utani brother.
Serious kabisa, nimeona kabisa wanaingia guest mimi mwenyewe kwa macho yangu haya mawili. Njoo nikakuonyeshe blaza. Kama uniamini njoo twende. Kama uniamini njoo twende.
Subiri kwanza, subiri kwanza kidogo, subiri kwanza.
Unasubiria nini wakati blaza, mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili hapa nimemuona mke wako na mwenye nyumba wako anaingia guest.
Sawa, twende. Twende. Lakini uwe na uhakika usije ukata taarifa za ajabu na unajua tumeshavurugwa kiakili.
Blaza, mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili hapa nimemuona mke wako na mwenye nyumba wako anaingia guest.
Sawa.
Alafu na uwezekano ukawa uniamini blaza.
Twende. Mimi shida yangu nataka nikaone. Sawa.
Umeondoka umenilaza kiporo, kumbe unataka ufanane na kioo.
Mimi kiukweli nimekuambia kabisa, nimewaona kwa macho yangu haya mawili. Yaani nimeona kwa macho yangu mawili. Kwa hiyo si wazi. Hawapo, hawapo, unaona? Unaona? Unaona?
Karibuni tena.
Ah, tunashukuru, haina shida, haina.
Jisikie mko nyumbani.
Nimekuambia kabisa, mimi nimeona kabisa wanaingia na unaona wanavyotoka, wameshamaliza tayari. Wameshamaliza, unaona vizuri. Hawapo, wafate.
Nitafanyaje?
Ah, asante sana. Asante sana. Hivi ule mpuzi ndo anafaidi hivi hivi utamu ulionipa wote ule mjinga ndo anafaidi afu ana hela ana nini yani? Yaani haeleweki.
Amna mwenye hata simpendi.
Kweli? Sasa mbona kama mpeni unaishi naye?
Wazazi tu walinilazimisha.
Aha. Sasa niambie sasa.
Nikopo nasema hivi.
Ndio, wewe niambie.
Sasa hivi basi kodi usio unakuja unatudai vile kwa kelele, usitudai sana.
Buso kodi tena.
Mimi mbona nitakuja pale nimepoa taratibu, nitakuja nadai pale taratibu, kiustaarabu, sio kama mara kwa anakuja pale nini fujo nini. Sasa hivi nakuwa mpole.
Ninajua cha kufanya mimi, wewe achana nao kwanza.
Nisikilize blaza. Blaza, huyu hapo si yupo na mke wako? Si yupo na mke wako unamuona? Mfuate umalizane naye. Si unamalizana nao wao hapo.
Hapana brother. Hiyo sio sahihi, sio njia nzuri. Nisikilize, nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Baadaye.
Kweli. Alafu na kingine.
Ndio wewe niambie, yaani wewe niambie chochote kile.
Niko naomba niende nikasuke.
Natoa nilichokuwa nacho. Hapa.
Sina hiyo.
Tena unataka nirudi na miguu?
Basi sawa, inatosha. Asante.
Haya.
Lakini sasa usije ukamwambia.
Sasa nitamwambiaje na wakati unajua kabisa tunaiba na wewe nitamwambiaje sasa kwa utamulo ni gani nitamwambia mimi?
Haya.
Haya, baadaye bye.
Haya.
Mamito anatakaje huku, maisha magumu ntawarisha, naishi mageto ya wanangu, mageto ya wanangu, naishi mageto ya wanangu, mageto ya wanangu, naishi mageto ya wanangu, mageto ya wanangu, naishi mageto ya wanangu.
Vipi, unaenda wapi na mabegi?
Grace. Nimeamua kuja kuchukua kila kilicho cha kwangu humu ndani. Ninakwenda zangu kijijini. Maisha ya mjini yamenishinda. Kwa hiyo naomba ubaki kwa amani.
Kijijini? Kijijini unaenda kufanyaje? Na kwa sababu gani uondoke?
Sina kitengo, sina dira,
Ninajua ulichotoka kufanya kwa sasa hivi, lakini yote sio kosa lako, kosa ni la kwangu mimi.
adeiwaka sina ajira,
Sasa kwa nini tufike mbali hali ya kuwa mimi ndio mwenye makosa? Nimeshindwa kulipia hata kodi ya pango. Najiita mwanaume. Nimeshindwa hata hela kula, kukutunza. Nina faida gani hapa mjini?
Na mume wangu usiondoke, mimi siwezi kuishi bila wewe. Kumbuka mimi nimekuja hapa kwa sababu yako.
Grace,
Unavyoondoka mimi unaniacha hapa hivi, unaniacha na nani? Please mume wangu. Naomba usiondoke.
naomba uachie begi.
Hapana mume wangu, naomba usiondoke, mimi siwezi kuishi bila wewe. Mume wangu naomba unisamehe, naomba tuishi.
Kama nisikilize kwanza Grace. Sasa kama mimi siwezi kukuhudumia, nina wanaume gani? Wewe endelea na mwenye nyumba ambaye nimekukuta naye kule. Naomba nikuache kwa amani. Sitaki nifike huko babaya.
nyonge bila sila, nafurukuta kubadili majira,
Wewe na mabegi vipi? Ndio unatoroka na hela yangu ya kodi au vipi? Sijakuelewa.
naepuka zogozogo, nisijeleta uongo uongo, uwezo wangu mdogo mdogo,
Nieleweshe vizuri, na mabegi vipi? Hela yangu ya kodi vipi? Mbona sikuelewi na mabegi?
madrama movie za kibongo bongo, mi mwenyewe sina pa kukaa, narandaranda huku na huku, kusaka umaarufu, mamito anatakaje huku.
Nilikuwa naulizia hela yangu ya kodi vipi?
Nisikilize nikwambie. Ninajua unadai kodi yako.
Ndio.
Lakini hapa ulipocheza